Hawa wanawasemea Coastal Union ambao walianzishwa mwaka 1948 hapa nchini Tanzania, wakiwa ni klabu ya pili kongwe pale Tanga, lakini pia miongoni mwa vilabu kongwe nchini Tanzania. Hawa bwana ilikuwa ni klabu ya pili kushiriki ligi daraja la kwanza kwa kanda ya Pwani, baada ya watangulizi wao ambao walikuwepo ni African Sport ambayo ilianzishwa mwaka 1936, wakiwa ni tawi la African Sport ya Zanzibar. Kwa hiyo African Sport ndio klabu kongwe miongoni mwa vilabu hapa nchini Tanzania ambayo iko pale Tanga, lakini ambao wako ligi kuu ni Coastal Union. Na hawa bwana walikuwa wanajulikana kama waja leo, warudi leo.
Yes.
Na hii ilitokana na tabia yao, walikuwa wakipanda ligi kuu msimu ujao wameshuka, yani wakipanda msimu ukiisha wameshuka, ndio maana wakaitwa waja leo warudi leo. Kwa sasa wanajulikana sana kama wagosi wa kaya, wagosi wa ndima, yani ni wakongwe wa jiji. Na ukubwa wa hii klabu, kwa nini nimeileta hapa? Hawa bwana katika vilabu ambavyo vitakuwa vinaiwakilisha nchi katika ile michuano ya CAF Confederation hapa nchini Tanzania ni Coastal Union ambao msimu uliopita walimaliza wakishika nafasi ya 4. Hawa bwana sio mara yao ya kwanza kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Utakumbuka mwaka 1981 walishiriki, lakini waliweza kujiondoa kutokana na ukata ambao walikuwa nao wa kifedha. Walishindwa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Na kwa nini walishiriki mwaka 1981? Ni kwa sababu mwaka 1980 walichukua kombe lililokuwa linaitwa Nyerere Cup ambalo lilikuwa ni kombe la heshima kubwa sana nchini Tanzania. Kwa hiyo 81 wakapata uwakilishi wa kwenda kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, lakini kwa sababu ya ukata wa kifedha walishindwa kwenda kuiwakilisha nchi. Mwaka 1988 Coastal Union walirejea tena, na ni baada ya kuchukua ubingwa wa kombe la ligi ya Tanzania, lakini pia kombe la Nyerere Cup. Kwa hiyo ni miongoni mwa vilabu ambavyo vishawahi kuchukua makombe na vishawahi kwenda kuiwakilisha nchi, lakini walitolewa katika stage ambayo inaitwa preliminary round. Yani hii round ambayo wanaenda kuicheza sasa inaitwa preliminary, yani hatua za mwanzoni kabisa, hatua za awali ndo aliweza kutolewa. Kwa hiyo kwa haraka haraka Coastal Union miongoni mwa vitu ambavyo huenda wakawa wanavijutia sana katika michuano hii ya CAF Confederation CAF Champion League, hawakuweza kufika stage ambayo inakuwa na mafanikio kwao. Kwa hiyo weekend hii watakuwa wanacheza na Bravos kutoka pale nchini Angola. Ni miongoni mwa kitu ambacho Coastal wanatakiwa kukifanya ni kuweka rekodi kuondoka angalau stage hii, kwa sababu huku kwenye hatua za mwanzoni zote walizowahi kushiriki walitoka kwenye hatua hizi za awali. Hatua ya kwanza walijitoa mwaka 1981, lakini hatua ya pili mwaka 1988 walitolewa hatua mwanzoni. Mafanikio yao wakati wanaenda kushiriki kombe hili la CAF Champion League mwaka 1988, hawa bwana walishiriki pia michuano mingine ambayo ilikuwa ni ya Kagame, Central Africa and East Africa. Kwa sasa ndo tunaifahamu kama hivyo Kagame, na msimu huu pia wameshiriki. Msimu ule walifika fainali wakatolewa na klabu ya pale ya nchini Kenya ambayo mashindano yao pia yalifanyika nchini Kenya, walitolewa na Breweries ya pale nchini Kenya, mchezo wa fainali. Kwa hiyo wakashika nafasi ya pili. Lakini msimu huu pia kuna michuano ilikuwa inaitwa Dapot Kagame Cup ambayo ni ya East Africa and Central. Nchi hata za Al Hilal tuliona wako hapa, na mataifa mengine kutoka Rwanda. Kwa hiyo mbaya zaidi msimu huu wao waliishia hatua ambayo ilikuwa ni hatua mbaya zaidi, hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa kipindi kile angalau michuano ya Kagame walifanya vizuri, ambayo ilikuwa haitwi Kagame, lakini ilikuwa inafanana kama ya Kagame, walifanya vizuri, walifika finali pale nchini Kenya. Lakini msimu huu wamefanyika nyumbani, wameshindwa kufurukuta. Tuwategemee, je, wataenda kuvunja rekodi yao wao wenyewe? Hilo ni swali ambalo tutakuwa tunajiuliza.
Okay, kipyenga kimeli.